Hii ni ya kitofauti sana, hii ni kubwa sana baada ya Harmonize kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema ya kwamba atawasaidia watoto ambao watafaulu kuelekea sekondari na kufika mpaka chuo. Hii amepost kupitia Insta story na picha ikionekana kuna watoto wengi na inaonyesha mazingira ni yalikuwa ni studio. Hii inaonyesha ni kiasi gani ambacho Harmonize anapenda kusaidia familia tofauti tofauti. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hii ni ya kiburudani zaidi kutoka Mpenja TV. Harmonize amejitolea au anasema kwamba atajitolea kusaidia watoto ambao watafaulu kwenda sekondari na vile vile wakishafaulu atasaidia wao kufika mpaka chuo. Sio moyo wa kawaida kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza kusaidia familia fulani. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, alafu kuleta katika nchi zote za Afrika Mashariki, yani Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Lakini pia wanapatikana mtaa Huru na Msimbazi, Kariakoo. Achimwene, una safari ya Dar Mbeya, Mbeya Dar, alafu unajiuliza usafiri gani mzuri ambao utaupata kwa gharama nafuu? Ni Achimwene pekee. Ofisi zao zipo Mabibo, Mbezi pamoja na Mbeya mjini. Sasa Harmonize ameandika haya ambayo nakusomea hapa kupitia Insta story yake akitaka kusaidia watoto, kuwasomesha watoto. Amesema hivi: "Told the angels, yoyote atakayefaulu kwenda secondary school, gharama zote zitakuwa chini yangu hadi afike chuo. Inshallah, amen. So happy we made this together. Mungu awabariki sana. Someni sana, msimwache Mungu. Wadogo zangu, nipo hapa kwa ajili yenu." Haya ni maneno ambayo ameyashare kupitia Insta story yake akisema kwamba hapa inaonekana mazingira alikuwa studio, alikuwa anafanya ngoma na hawa watoto walikuwa wanahusika mule ndani, hivyo akawapa ahadi baada ya kufanya nao kazi. Amewaahidi kwamba atakayefaulu kwenda sekondari atahakikisha kwamba anaenda mpaka chuo kwa kumsimamia na kumsomesha kila kitu. Inamaanisha hawa watoto ni wa shule ya msingi, na ndio maana ameandika kwamba atakayefaulu kwenda sekondari atamsaidia. Ni siku ya jana ndio ambaye ameposti kupitia Insta story yake. Inaonyesha ni moyo mkubwa sana kwa sababu Harmonize ameshasaidia watu wengi. Ameshamsaidia Angela pale ambapo alifanya naye ngoma alipokuwa Konde Gang, lakini pia ameshamsaidia watu wengi wakina Ibra, Kilina Chido alikuwepo Konde Gang, Country Wizzy, Country Boy. Inamaanisha kwamba moyo wa kusaidia na kutoa, yeye kwa upande wake sio mkunjaji, anasaidia na anatoa pia. Kuna kipindi pia alisema Karume pale atakuwa na sehemu ambayo atakuwa anagawa chakula bure. Inaonyesha ni namna gani ambavyo Harmonize amekuwa na moyo wa upendo lakini pia kujali. Hii inawezekana ni kutokana na mazingira ambayo amepitia au ameishi kipindi cha udogo wake. Unafahamu kwamba Harmonize alikuwa Mtwara, hivyo baada ya kuchukua na Diamond akafanikiwa naye anasaidia watu wengine. Wewe una mawazo gani baada ya Harmonize kusema kwamba atawasaidia hawa watoto kwenda sekondari, wakifanikiwa kwenda sekondari atawasomesha na vitu kama hivyo? Niambie wewe kuna comment hapo chini. Hii ni sauti ya mjumbe wa burudani, naitwa D3 Dylan. Hakikisha kama una subscribe Mpenja TV ya kiburudani zaidi ili kuendelea kupata taarifa zetu za kiburudani. Niambie wewe kwa sasa hivi ukipata nafasi hii ambayo ametoa Harmonize, namna gani, jitihada gani ambazo utazifanya kuhakikisha kwamba na wewe unafaulu? Niambie hapo. Asante kuendelea kufuatilia Mpenja TV. UBA Ujiji Broadcasting Academy tunadhaminiwa nao. Ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Wanafundisha elimu ya uandishi wa habari kwa ngazi ya certificate pamoja na diploma kwa gharama nafuu sana. Ofisi zao zinapatikana huko huko Kigoma mjini. Nikupe taarifa ufahamu kuhusu Vunja Bei. Ukiwa unahitaji kung'aa, kuwaka, kupendeza, watafute Vunja Bei, wapo Sinza pamoja na Kinondoni. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.